Yes guys, mambo vipi? This is Airport of Zanzibar na Minitalk tumekuja kwa lengo la kuja kumpokea artist all the way from TZ ambaye ni Meja Kunta, msanii ambaye anafanya poa sana katika mabangi yake ya Singeli.
Wanasema kudeti mmoja ndo utamu, tabia yangu mbaya napenda free love.
So yuko na surprise kubwa sana. Ni surprise gani? Hatujui, ila stick around on your fantastic online TV. I mean MiniTalk TZ kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinastahili na kile ambacho kinakwenda kufanyika kutoka kwa Meja Kunta siku ya leo. Pipa tayari limeshatua, bado kuingia tu ili kufanya naye exclusive interview with him. So line na JR with the fantastic online TV, I mean MiniTalk TZ. Kwamba leo Meja Kunta anatinga maeneo ya Zanzibar na kama unavyomuona tayari jamaa ameshafika. Yes, ameweka design fulani hivi ya kijanja ama na vitu kama hivyo. Twenzetu.
Uko poa?
Uko poa.
Mambo?
Fresh, uko poa?
Ya, niko poa sana.
Tuambie safari yako ilikuwaje kwa siku ya leo, kwa sababu hali ya hewa kidogo haiko vizuri. Yep, tuambie ilikuwaje?
Ah, namshukuru Mungu safari yangu imekuwa nzuri na nimesafiri. Kenny nisaidie pole. Safari yangu imekuwa nzuri na nimepata marubani wazuri kutoka Tanzania Air na wametudrive vizuri kiukweli. So nimefurahi na nimefika vizuri Zanzibar. Yeah.
Mara yako ya ngapi kuja Zanzibar?
Zanzibar nakuja mara nyingi, kuna muda nakuja kufanya mambo yangu binafsi, kuna muda nakuja kufanya show, but nimekuwa ni mtu ambaye naweza kutimiza hata mara nane, mara nane, mara tisa hivi. Yeah.
Meja Kunta akija Zanzibar bana, huwa anapenda mambo ya mapweza pweza, tunajua hilo ni moja kati ya bana.
Forodhani lazima niende pale, lazima, siwezi pita, lazima niende, yani piga ua.
Okay, leo tumekuja kwa ajili ya show. Baada ya hapo nini kitafuatia akiwa Zanzibar, Meja?
Yeah, nitafanya mizunguko kwa sababu muda mrefu sijazunguka Zanzibar, sijapata time ya kutembea ya kutosha. Mara nyingi nakuja kikazi. Kwa nashukuru hii nimepata siku ya kazi imekuwa mapema, kwa nitapata na siku za kukaa kidogo kuenjoy na nini kama siku tatu hivi nne. So nitaenda kutembelea Kobe, nitaenda kwenye nini yale mapango kule yale ndio napenda sana. Nilikuwa naona kuna magereza kule, magereza si ya Wajerumani, si yale ya watumwa.
Yale ya watumwa.
Yes, pale napenda sana kwenda, nitaenda.
Alafu mbona safari yako ya leo ni ghafla sana? Kwa nini umetu surprise namna hii?
Ya, ni shida, changamoto ilikuwa ni siku ya kuja huku kwa nilikuwa less na mambo mengine, lakini nilivyohitajika nije Zanzibar mapema tena ni ghafla, kwa nikaona siwezi kuacha, lazima nije chap chap. Yeah.
Okay, tumalizie na mashabiki ikiwa tayari tumeshatoa hapa Zanzibar.
Mashabiki zangu karibuni sana, leo nitakuwepo pale Maria Pub Paje, so karibuni sana, lakini nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Tabia Mbaya, so make sure unaenda kuusikiliza na kutazama video yake nzuri kabisa ambayo ina ucheshi mwingi, imefanywa na madirekta wazuri, production nzuri, wasanii wazuri ambao tuko mule. Niko na mdogo wangu anaitwa Dilac Meja Kunta X Dilac. Nenda pale weka notification on kwenye YouTube channel yangu. Asanteni sana, nawapenda.
Nyama ni mwingi.
Yeah.
Okay, as I told you, yeye ni Meja Kunta na tayari ameshafika maeneo ya Zanzibar na hivi sasa anaenda sehemu ambayo ataenda kutulia kwa ajili ya kufanya mambo mengine.